Waziri Mkuu wa ISRAEL Benjamin Netanyahu amemwambia Rais wa Marekani Joe BIDEN kuwa anakusudia kushambulia tu maeneo ya kijeshi nchini IRAN wakati ISRAEL itakapolipiza kisasi kwa shambulio la hivi karibuni la makombora lililofanywa na Tehran dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi, gazeti la The Washington Post limedai. Ujumbe huo uliwasilishwa wakati wa mazungumzo ya simu kati ya viongozi hao wawili Jumatano iliyopita, mazungumzo ya kwanza ya aina hiyo baada ya wiki kadhaa, gazeti hilo lilisema Jumatatu hii. Maelezo kuhusu mazungumzo hayo ya ngazi ya juu yalitolewa na vyanzo viwili ambavyo havikutajwa majina, afisa mmoja wa Marekani na afisa anayefahamu swala hilo ambaye alieleza msimamo wa ISRAEL. IRAN ilirusha zaidi ya makombora 180 kuelekea ISRAEL mnamo Oktoba mosi, ikisema kuwa lilikuwa ni jibu la mauaji yaliyofanywa na ISRAEL dhidi ya Ismail Haniyeh, kiongozi wa kisiasa wa kundi la wanamgambo wa Palestina la Hamas ambaye aliuawa kwa bomu mjini Tehran mwishoni mwa Julai, na Hassan Nasrallah, kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah lenye makao yake Lebanon, ambaye aliuawa katika shambulio la anga la ISRAEL huko Beirut mwishoni mwa Septemba. Serikali ya NETANYAHU ilisema itachagua namna ya kujibu. BIDEN amemhimiza NETANYAHU hadharani kujiepusha na kushambulia miundombinu ya mafuta au nyuklia nchini IRAN. Inaripotiwa kuwa Washington ilitoa package ya fidia, compensation package, kwa ISRAEL ili ISRAEL ikubaliane na ombi hilo. Kwenye mazungumzo hayo, BIDEN aliidhinisha kupelekwa kwa mfumo wa ulinzi wa makombora wa THAAD pamoja na takriban wafanyakazi 100 wa kijeshi wa Marekani. Pentagon ilitangaza hatua hiyo Jumapili. Afisa anayefahamu swala hilo alisema ISRAEL inakusudia kuanzisha mfululizo wa mashambulizi dhidi ya IRAN na kwamba shambulio la kwanza litafanywa kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani mnamo Novemba 5. Lakini shambulio hilo litapangwa kwa njia ambayo ISRAEL inatumaini kuwa halitochukuliwa kama jaribio la kuathiri matokeo ya uchaguzi. NETANYAHU alijadili hali hiyo na baraza lake la usalama usiku wa Alhamisi, lakini hakutafuta idhini yao ili kuweka muda wa mashambulizi hayo wazi, chanzo kiliongeza. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.